Naitwa Hosea Adam Enoch, ni mkazi wa Bukelebe, ni mzaliwa wa Musoma Sirari. Changamoto tulionayo sisi huku, tuna changamoto zipatazo mbili. Kwanza, kuna hawa NSSF hawa wamekuja, wanahitaji kutuondoa kwenye eneo ambalo sisi tunafanyia hapo kazi, tunapatia hapo riziki, familia zetu zinakula zinakunywa. Lakini pia vile vile changamoto nyingine, tuna changamoto kwa kuhusu makubaliano tuliyoyaweka kati yetu sisi wananchi tulioko maeneo haya, eneo la Bukelebe pamoja na afisa tarafa. NSSF walikuja wakaweka mipaka yao, wakaweka vigingi vyao, wakazungusha eneo lote waliloona ni sahihi kwao. Lakini pia wakahitaji tuondoke mapema sana ndani ya siku 3. Afisa tarafa alipokuja akatuonea huruma, akatuomba tuendelee kufanya kazi ndani ya siku 7. Ni siku ambazo kwetu hazitoshi kabisa, siku ambazo kwetu bado ni chache kabisa. Maana ukitazama eneo la mlima ni eneo kubwa, tupo wengi sana, tupo zaidi ya watu 336 na zaidi huko, maana kuna wageni wengine wameingia sasa. Kuna vijana ambao tayari wamekwama eneo la kwa Mama Chinga huko na wapi, wamekuja huku. Hili eneo la mlima ni eneo la kimbilio kwa vijana na wazee, wale waliokwama kibiashara, waliofilisika kwenye maeneo ya biashara zao.
Naitwa Agnes Daudi Charles, ni mkazi wa Kisesa Mwanhalanga A, ni mzaliwa wa Geita, wilaya ya Sengerema. Mimi na malalamiko, naiomba serikali, wananchi tunanyanyasika, tuna watoto tunasomesha, tunalisha, mashamba tukilima hatuivishi, tunategemea mlimani tulishe watoto, tusomeshe watoto. Lakini niko hospitali nimelazwa, ndo nimetoka jana hospitalini kupeleka mtoto wangu hospitalini. Nimekuja niangalie kazi yangu, nimekuta watu wamefukuzwa. Sasa wamefukuzwa, tutakula nini? Tutalisha nini? Mimi nimetoka huku kwangu nimepungukiwa, niende mlimani nikapate kamia ngapi ngapi, ninunue vidonge mwanangu anywe apone, afanye kazi, aende shuleni. Lakini nimekutana na changamoto kama hizi. Sisi wanatuonaje? Au sisi serikali inatupeleka wapi? Naomba serikali tutambue na sisi kama binadamu, na sisi wakina mama ndio tunahangaika.
Naitwa Jangu S Jangu.
Jamani, tusikilizane.
Niko hapa tokea mwaka 88. Eneo hili limepatikana mwaka 83. Madudu yote yanayofanyika hapa mimi nayajua. Madudu yote yaliyofanyika hapa, utapeli wa Mabina, utapeli wa NSSF, wote na ujua. Kwa kifupi, ni namna gani huyu bwana aliyapata haya maeneo? Maeneo alikuwa ananunua kwa kipande kamoja kamoja, akinunua kwa kipande kamoja anaunga mpaka mlimani. Mwisho wa siku akasema kwamba hili eneo lote ni la kwake. Aliposema hili eneo ni la kwake, kaanza kuweka beacon kama unavyoweka sasa hivi. Kuna fujo ilitaka kutokea mbaya sana pale, na inawezekana siku hiyo ndio labda ingekuwa siku yake ya mwisho. Lakini watu wakasimama imara, masuala yale yakafanya nini, yakaisha. Baada ya hapo, hata NSSF wanavyosema kwamba ili eneo walinunua, hawakununua. Kawaonyesha kama mdhamana, hili eneo wameweka kama mdhamana, na hata walikuwa hawalijui kwamba huyu mdhamana aliweka sehemu gani. Hawajui mpaka sasa hivi. Ukimuuliza kwamba hili eneo liko kitongoji gani, mwenyekiti wa kitongoji wakati huo mnanunua alikuwa ni nani, hawajui. Na mbaya zaidi, allocation ya eneo ya kwao sio hapa, ni Ng'wang'halanga kule. Sasa utawekaje vipimo vya kwake Bukelebe ukaacha Ng'wang'halanga? Aliye saini makubaliano ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ng'wang'halanga ambaye pia alikuwa shemeji yake. Watu je, mitasari ukimuuliza mwenyekiti, samahani, una muhtasari uliweka sahihi sehemu yoyote mwenyekiti? Huyu ndio mwenyekiti wa kitongoji. Hata kama ni ofisini kwake tumuulize, kuna nyaraka yoyote ambayo inaonyesha kwamba wewe kuna taarifa zozote za mauziano ya mlima? Mwenyekiti anasema hamna. Sasa ilikuweje sasa leo wanakuja kuweka mabango kwenye eneo la huku?
Jina naitwa John Paulo Ngomba, mwenyekiti wa kijiji cha Kanyama. Hapa tulipo nafikiri tuko na mgogoro watu wa NSSF kuhusiana na mlima. Marehemu Mabina alikuwa ananunua maeneo, kweli alinunua maeneo ya wananchi ambao alikuwa anamuuzia, lakini mlima hakuununua.
Sasa yeye alipokuwa ananunua maeneo, yakifika mlimani na mlima na ung'ang'ania. Hapa tulipo shida ni mlima. NSSF wanajua mlima waliuziwa na Mabina, lakini wananchi wanajua mlima ni mali ya umma na wanafanya. Na mimi kama mwenyekiti wa kijiji najua mlima ni mali ya umma. Ndio maana halmashauri wanachukua mapato, halmashauri pamoja na madini wanachukua ushuru wa mapato kwenye mlima. Je, kama huo mlima ungekuwa ni wa NSSF, halmashauri wangekubali kuchukua mapato mle? Mimi niombe kupitia afisa tarafa wetu wa tarafa ya Sanjo, akiwepo na mtendaji wa kata, NSSF mlima wauachie wao wang'ane na maeneo yao waliouziwa na Mabina, lakini mlima ni mali ya umma na wananchi waendelee kutumia hadi hapo hata serikali ya kijiji itakapoamua kwa matumizi mengine. Nashukuru sana.
Baada ya kufika hapa, maamuzi ya kwanza kabisa kabla ya mambo yote hayajaendelea ni kuzitoa zile nini beria. Kuzitoa pale kuziweka kule ndani haimaanishi kwamba atakuja mtu usiku kuja kufanya nini kuzibandika. Kwa hiyo niseme kwamba tayari zile beria tumeziondoa, hizi beria zilizokuwa hapa. Kwa hiyo gari zitaendelea kuingia na kufanya nini na kutoka mpaka hicho kipindi cha siku 7 kitakapoisha. Lakini siku ya leo pia tulikuwa na zoezi ambalo tungelifanya jana la kupima, na timu tuliunda la kupima ili eneo lote la Mwangalanga, kwa maana ya hii kiwanja namba 175 Kisesa A na eneo la Kanyama, ili tuweze kubaini hili eneo lina ukubwa kiasi gani. Sasa hili limeshindwa kuendelea kwa sababu vifaa tayari vimeshafika na nimeacha pale ofisini yale mashine kwa sababu ya hii nini taharuki. Kwa hiyo niombe sana wananchi, niombe sana wananchi na niwaombe pia NSSF kwamba swala hili linahitaji utulivu wa hali ya juu sana kuweza kulitatua. Sisi hapa tunaathirika, sisi wananchi zaidi ya 300 tunaathirika kwa kutokuponda nini mawe. Lakini hata juzi kwenye mkutano nilisema hata mkurugenzi wa halmashauri anaathirika kwenye mapato, anakusanya zaidi ya milioni 10 kila mwezi. Juzi baada ya zile taharuki amekusanya shilingi 110,000. Haijawahi kutokea toka aanze kuweka mkata ushuru hapa. Kwa siku anakusanya 300,000 mpaka 500,000, 300,000 mpaka 500,000 kupitia nini? Mawe. Lakini juzi amekusanya 110,000. Kwa hiyo tutakapoenda kusimamisha shughuli humo ili uharibifu usiendelee, hatutaathirika sisi peke yetu tu, hata mkurugenzi wa halmashauri naye anakwenda kuathirika. Madini wako pale na wenyewe hawatakusanya hela humu.